Na basi tunaingia moja kwa moja katika kipindi chetu cha neno. Are you excited for the word of today? Kwa sababu tulisema ya kwamba hata jinsi ambavyo tunakaakaa, the attitude that we have, hata wakati tunategea neno la Mwenyezi Mungu, it matters. Amen. Tunasoma kutoka kitabu cha Isaia sura ya 6 mstari wa 3. Isaia 6:3. Hata hii mnataka niwaambie kwa Kizungu. Isaia ni Isaia tu. Aya, inasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Amen. Kidogo nikuwekee ule mstari kwenye context, ni kwamba yale ni maono ya mtumishi wa Mungu Nabii Isaya, wakati ambapo basi Mungu alimuonyesha maono ya mbinguni na katika kiti cha enzi. Na hivyo basi anasema alipofika pale aliona, unajua, malaika na maserafi na vile viumbe watakatifu wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Na wakasema kitu kingine ya kwamba dunia yote imejaa utukufu wa Mungu. Nao pale haikuwa duniani, ni mbinguni. Lakini wale malaika na wale viumbe walioko kule mbinguni walisema nini? Dunia imejaa utukufu wa Mungu. Na ina maana ya kwamba hivyo ndivyo mbingu inavyoiona dunia, ama hivyo ndivyo mbingu inavyoview dunia, ya kwamba dunia imejaa utukufu wa Mungu. Lakini unaweza kujiuliza, na kwa nini wakati mwingine basi dunia unaona imejaa ukiwa, magonjwa, unajua utupu, imejaa vilio, imejaa matatizo, imejaa, unaweza kusema actually the world, unaweza sema it's chaotic, na watu wanaweza kusema hivyo. Na nakubali wakati mwingine una sababu za kutosha kusema vile, lakini hii leo nataka kuleta kwetu kujua ya kwamba actually mapenzi yaliyoko juu mbinguni kwa Mungu kuhusiana na duniani. So tukiomba tunasema mapenzi ya Mungu yafanyike wapi? Duniani kama yalivyo mbinguni. Mfalme wa Mungu Nabii Isaya aliona mbinguni na alisikia sauti iliyoko kule mbinguni, na ya kwamba kauli ya mbingu kuhusiana na dunia ni kwamba imejaa utukufu wa Mungu. Na hiyo ina maana ya kwamba actually dunia siku zote inafaa kujaa utukufu wa Mungu. Na nimeandika hapa, anything contrary is against the order of God. Kwa hivyo basi kama duniani kuna chaos, kuna vita, kuna mauaji, kuna magonjwa, kuna vilio, kuna kukata tamaa, kuna mambo haya yote si mapenzi ya Mungu. Ina maana ya kwamba kuna mahali ambapo mapenzi ya Mungu hayafanyiki duniani kama vile mbinguni. Na ikifika pale tunaulizana, wakulaumiwa ni nani? Na nitasema wakulaumiwa ni wewe na ni mimi, kwa sababu kwa wakati huu tunaoishi sisi ndio watu wa kuhakikisha ya kwamba mapenzi ya Mungu yanafanyika duniani kama vile yalivyo mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo kabla hajapaa kwenda mbinguni alizungumza na wanafunzi wake na kuambia ya kwamba occupy till I come. Kwa hivyo sisi na wewe mimi na wewe ni wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo basi tuna jukumu la kuhakikisha ya kwamba dunia imejaa mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni utukufu wa Mungu hujae duniani. Na hivyo basi kama tunaweza kuona dunia kama imejaa mambo mengi, madhila na mabaya na maovu ambayo najua tunayaona kila siku na tutakuwa tunayataja baadhi ya yale katika lisali la tatu pale, lakini hiyo ina maana ya kwamba mapenzi ya Mungu hayadhibitiki, na ina maana ya kwamba kuna mtu afanyi kazi yake, na mtu huyo ni mimi na ni wewe, na kuna njia nyingi za kufanya vile. Of course, la kwanza ni kuomba. Tunapoomba kusema mapenzi yako Bwana. Ukiona kitu ambacho kiko out of the order of God, ukiona ugonjwa, that is out of order. Ukiona vita, that is out of order. Ukiona mauaji, unlawlessness, watu kutofuata sheria, watu kutohurumiana, kugandamiza wajane na maskini, all that it is out of the order of God. Ni jukumu lako Mkristo hapo ulipo ya kwamba you call things unto order. Usikaa useme ai, dunia imeharibika, unajua Yesu akuja tuchukue twende mbinguni. Hapana, hata kuja kutuchukua twende mbinguni. We are here, na si kusema hata kuja, lakini for this moment that we are here, Mungu anatarajia ya kwamba ni sisi to implement the will of God in this earth. Na hivyo basi ni kukukumbusha ya kwamba hata unapoingia kwenye wiki yako, si kuanza kusema na watu hey, dunia imeisha, imegeuka, iko upside down, unajua imetoboka mahali. Ni wewe ufix hii dunia, kwa sababu nguvu na mamlaka umepewa, si kuvaa kama badges of honor, lakini kuinstitute the will of God on earth. Amen. Na nimesema unaweza kuomba. Kitu kingine unafaa kujitokeza as a person physically kufix these issues kwa kueneza injili, kwa kuzungumzisha watu. Usione watu wanagombana pale pahali pa kazi, pale kwenye biashara, we unasema mimi sipo, I choose peace. Kuchoose peace na Chaos ziko hapo kando yako. You can do something about it. Zungumzia watu, waambie Mungu anasema tukae na amani. Tunaweza kuzungumza, tunaweza kusuluhisha na mambo kama na hayo. We call the world into order kwa sababu tuko hapa. Dunia ijae nini? Utukufu wa Mungu. Na jambo lingine ni kwamba hata ukiwasaidia watu, hata ukiwapatanisha watu, kama watu hawana mfalme wa amani ndani yao, kama watu hawana mponyaji ndani yao, kama watu hawana mwokozi ndani yao, yale mambo yatazidi kuwepo na kujirudia rudia, kwa sababu ni the nature of sin ambayo ina manifest. Kwa hivyo jambo lingine ambalo ni very effective ili dunia iweze kujaa utukufu wa Mungu ni kueneza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, the glorious news, the gospel of Jesus Christ, habari njema. Now tunakuja hapa nyumbani. Mungu ametujalia kituo cha BHB, na BHB iko hapa ku call the world into order kwa maombi, kwa neno, kwa nyimbo, kwa kila kipindi, kuhakikisha ya kwamba basi mapenzi ya Mungu ndiyo tunayatangaza na kuyaeneza duniani. Na ndiyo maana katika huu msimu nikuleta tuko karibu ya kwamba tuko mahali hapo kwa kusema wewe msikilizaji hapo ulipo, ni jukumu lako la kuhakikisha ya kwamba mapenzi ya Mungu ndiyo yaliyoko duniani, utukufu wa Mungu umejaa duniani, kwa kuhakikisha ya kwamba ujuzi wa Mungu ama ufahamu wa Mungu, the knowledge of God, inajaa duniani kote. Mtu mmoja wewe hapo ulipo, you can do something but you cannot do a lot. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba tuna kituo cha BHB ambacho kinaweza kufika Kakuma kwenye huwezi kufika, kinafika Lokichogio mahali hauwezi kufika, kinafika Turkana, kinafika Marsabit, kinafika Dukana na maeneo mengine ambapo hauwezi kufika, hata nje ya nchi. Tuna wasikilizaji hapa walioko Saudi Arabia, ambao wako Dubai, wako Qatar, kwa sababu BHB inaweza kufika kule na kuambia watu usichukue sheria mkononi, do not revenge, do not vindicate, revenge belongs to God. Penda watu, tenda haki na mambo haya yote. Na ndiyo maana tuko katika msimu ambao tunasema shirikiana na sisi tujaze dunia na utukufu wa Mungu. Chaos ziondoke duniani, Mungu ashukuriwe na mapenzi ya Mungu yafanyike duniani kama yalivyo mbinguni. Kwa hivyo ni nafasi nyingine, hata tunapoanza wiki hii, unapoingia kwenye kazi yako na biashara yako, remember you have a responsibility kama wewe ni believer ya kuhakikisha ya kwamba utukufu wa Mungu umejaa duniani. Na nimesema if it does not bother you, ukiona wanarika wanaishia kwenye madawa, ukiona watu wanaishia kwenye wezi, ukiona watu wanaua wengine, ukiona lawlessness, ukiona watu wanachukua sheria mikononi, ukiibia huyu ng'ombe wanakuja wanakuua na wanachukua ng'ombe na zako, habari kama na zile, they should make your heart ache. Kama wewe ni mtoto wa Mungu kweli na mwanafunzi wa Yesu kweli, na basi useme ya kwamba hata mimi nataka mapenzi ya Mungu yafanyike duniani kama yalivyo mbinguni. Na hivyo basi natoa nafasi hii ya kwamba shirikiana nasi kama kituo cha BHB ku call the world into order na kuimplement the will of God into this world kupitia kituo hiki cha BHB. Tuenee sana, tufike kule ambako watu hawajajua ya kwamba wanaweza kuishi kwa amani bila kupigana, bila kuchukua sheria mikononi, bila kuuana na mambo haya yote, na tutakuwa tumefanya mapenzi ya Mungu. Je, kuna mtu ambaye anauliza, I want to do the will of God, I want to know the will of God today? Niko hapa kukuambia the will of God is that mapenzi ya Mungu na utukufu wa Mungu hujae duniani kama vile ilivyo mbinguni. Na tunafanya hivyo kupitia kwa ile paybill namba yetu. Kila mmoja mwana MixedFlavours, as early as today tuingie katika hii shughuli ya kujaza dunia na utukufu wa Mungu. Paybill namba yetu ile ya 332550, account number 967. Paybill number 332550, account number 967. Usifanye shughuli zako zote, ulipe madeni yako yote, uwekeze, ufanye kila kitu, lakini ukose kufanya mapenzi ya Mungu ambayo ni kujaza ulimwengu na utukufu wa Mungu. Karibu kwa kila mmoja katika kiwango cha baraka ambazo Mungu amekupa. You are very much welcome. Your paybill ina hold even hundreds of thousands. So you are welcome to do that. Haja kweli ipo, mzigo upo, lakini mimi nawe tutaijaza dunia na utukufu wa Mungu kwa kueneza habari njema.